Ninachokisema, alichokifanya mtukufu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli sio kipya. Maanake mnamshangilia hapo, Tanzania ni Columbus amegundua bara la Australia. Tume ya kina Maige hapa wapo, wakina Zitto, haya mambo waliyazungumza. Alipoingia Ikulu tulitegemea angeona mafaili, kitu gani kifanyike kuhusiana na matatizo ya tasnia hii ya na baraza la mawaziri, na yeye alikuwepo. Sasa hapa mmebeba ngoma, mnashangilia kama kuna tumevumbua bara lingine, wakati ni mambo yenu wenyewe. Kama waungwana nyinyi, kama nyinyi ni waungwana CCM, mngewaomba radhi wa Tanzania kwamba tumechafua sebule, sebule tumeweka hali mbaya ya hewa, tunawaomba radhi, tumewakosea. Sasa mnazunguka hapa kwa mlango wa nyuma kama vile sisi wote watoto, eti tumpongeze rais, nchi ni ya wote. Siku zote mnasema ndio hapa, haiwagi nchi ya wote hapa kwenye mambo yasiyokuwa na maana. Tunajitoa ufahamu, ndio. Tume akina Maige hawa walienda, walizunguka nchi nyingi duniani na walilipwa hela nyingi sana. Tume ya Bomani ya Maki Bomani,
Msigwa, umetoka kukumbushwa, yule ni mheshimiwa mbunge, kwa hiyo anaitwa Mheshimiwa Maige. Tafadhali, ili hizi kanuni tusizipungukie, tumetunga wenyewe. Wewe unaitwa mheshimiwa, mwite na yeye mheshimiwa, ili tusiwe tunarudia rudia haya mambo haya.
Mheshimiwa Maige na wenzake walizunguka dunia nzima. Sasa leo mnakuja hapa tumpongeze rais, na nataka niwaambie Watanzania, hizi lugha tunazozungumza hapa, Watanzania hapa kuhusu investors. Unajua kuna mtu mwingine tunapozungumzia investors hao wa madini, unadhani labda wana invest kama kibanda chako cha unachouza mkaa huko nyumbani. Na wengi hapa mnazungumza kwa sababu hamjaenda kwenye migodi mkaona heavy investment walizoziweka kule ndani. Kwa hiyo sio kitu cha dakika moja unadhani kwamba unaweza kumwambia toka leo ingia leo. Is a heavy, ni hela nyingi. Na muwaulize wenzenu waliotangulia, tulifanya nini kwenye Dowans tulipojaribu kutaka kuwapeleka mahakamani? Mnasimama tu hapa mnasema tuwapeleke mahakamani, tutaenda. Sio kitu kidogo tunachocheza nacho hiki hapa. Na ukiwapoteza investors sio kitu kidogo. Hakuna mtu wa upinzani anayetaka tuibiwe. Sisi tunachozungumza ni namna jinsi method iliyotumika, namna ya kufanya haya mambo. Na tumezungumza miaka mingi toka wakati wa Mwinyi kwamba watu wanaingia vibaya mkabisha, na ndio tabia yenu. Tulivyokuja na swala la katiba lilitoka kwetu, mkalivamia, mkashindwa kulimaliza. Tulipokuja na swala la elimu bure, mkashindwa kulimaliza. Tuliwaambia haya madini nayo mnakosea tena. Narudia tena, na njia mnayotumia sio sahihi, kwa sababu inatuingiza chaka zaidi. Na niwaombe kama bunge, tunachotakiwa kufanya hapa ni kuiomba serikali iengage, tuingie kwenye majadiliano badala ya kufikiria kwenda mahakamani, kwa sababu na wagarantii kama wakitupeleka mahakamani we are going to lose big time whether you like or not. Cha msingi bunge tungetoa ushauri badala ya kufukuza investors tunawatukana. Ma investors wale wanaweka heavy money. Kama tumeongwa hela, nyewe mliongwa zaidi.
Mheshimiwa Bunge, tuwe na utulivu.
Kama tuliongwa hela, nyewe mliongwa zaidi. Mikataba mliingia wenyewe na mmeifanya hii nchi ya try and error. Alafu leo mnasema eti tuwe wazalendo.